Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa zaidi. Kama unavyofahamu, taarifa ambazo pia tumekuwa tukizifuatilia kuanzia asubuhi ni kuhusiana na ugonjwa ambao umetokea katika maeneo ya Meru na kufikia hivi sasa haujulikani ni ugonjwa wa aina gani, na dalili zake zikiwemo miongoni mwazo ni kutapika. Na vile vile kufikia hivi sasa tunaarifiwa kuwa zaidi ya watu 100 wamelazwa hospitalini wakiendelea kupokea matibabu, na vile vile tahadhari ama kaunti ya Meru imetoa tahadhari kwa wakazi wake kufuatia mkurupuko wa maradhi hayo ambayo kufikia sasa kama nilivyokuelezea hayajafahamika ni maradhi gani na vile vile yanasababishwa na kitu gani. Kulazwa kwa hospitali watu 180 kumradhi wameweza kulazwa kwenye hospitali kutoka mwezi wa Disemba mwaka jana. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Eunice Kobia aliweza kupata fursa na kuzungumza na wanahabari mapema leo na kutujuza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinachoendelea nyakati za asubuhi. Lakini hivi sasa tunawasiliana pia na mmoja wa maafisa katika kaunti hiyo ya Meru ambaye ni Daktari Andrew Muguna atuarifu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Daktari, nadhani tunawasiliana nawe vyema kabisa kutoka hapa katika studio zetu zilizoko jijini Nairobi. Huu ugonjwa ambao umeweza kuufahamu tangu mwezi wa Disemba umekuwa ukiwaathiri wengi katika maeneo hayo. Je, mshajua ni ugonjwa wa aina gani huu?
Kulingana na vipimo ile tumetuma, yani test tumetuma Nairobi, National Public Health Laboratories, na zile tumefanya hapa Meru, ripoti ile inatokea ni kuonekana sisi tuna manage amoebic dysentery. Tulikuwa tunadhania, tulikuwa tunahofia labda ni cholera, lakini tumetuma around 30 tests kwa National Public Health Laboratories, na ukweli ni kwamba hakuna dalili ya cholera kwa hizo test. Ni kama tuna manage amoebic dysentery.
Ni watu wangapi kufikia hivi sasa?
Hello.
Tunakupata, ni watu wangapi kufikia hivi sasa Daktari Andrew ambao labda mumeweza kuwaangazia na wale ambao wamelazwa katika hospitali, na je, kuna yoyote ambaye labda ashapoteza maisha kutokamana na ugonjwa huu?
Tumeweza kufikia watu 182, 182, na kati ya hawa tumepoteza watu wanne, na hao wamekufia hospitali tofauti tofauti kwa bahati mbaya, lakini hao wengine ni kama tumeweza kudhibiti hiyo ugonjwa. Kufikia asubuhi tulikuwa na wagonjwa 10 kwa hospitali ya sub-county ya Mweronkanga, na wote ni kama wamepungua sasa, wale wagonjwa wamebaki ni 5. Kwa hivyo ni kuonekana Halimansu ni kama tumeweza kudhibiti kabisa hiyo ugonjwa, na tunafikiri kwa siku zijazo ni kama hatutakuwa na wagonjwa kwa hospitali ambaye wanahara na kutapika.
Taja dalili za kuhara na kutapika, hiyo ndio ilikuwa kunaja kwenye swali hilo. Miongoni mwa dalili zingine ni kama zipi kwa wale ambao wanaathiriwa na ugonjwa huu, daktari?
Ni kuhara, kutapika na kuumwa na tumbo, na pia kuishiwa na maji. Mtu anaishiwa na maji, hata akilia unaona machozi haitoki. Kama ni mtu mzima, hata akiambiwa aende atoe mkojo, unaona hakuna mkojo inatoka. Yani wanaishiwa na maji, yani dehydration. Na hii ni common sana kwa kuhara na kutapika.
Hivi sasa labda unaweza kukadiria ugonjwa huu umesambaa kiasi gani katika kaunti ya Meru ama umefika pia katika magatuzi madogo?
Imefika kwa magatuzi madogo kama kwa ile tunaita ward, kama kwa ward 4, Beu ward ni Tigania East, tuko na Kithi ward, tuko na Athwana ward na pia Kiburine ward.
Na kwa upande wenu sasa, kumalizia mahojiano yetu, labda unatoa wito gani kwa wenyeji kaunti ya Meru ambao labda huenda ikawa wameathirika kwa namna moja au nyingine pasi na wao kujua, unawaelezea nini wakazi wa kaunti hiyo ya Meru?
Wakazi wa Meru nataka kuhakikishia kwamba sio kolera. Najua wameshtuka sana and we don't want a panic way of managing a condition. Na pia ningewahakikishia kwamba hii ni ugonjwa ambayo inaweza kuzuiwa. Hakikisha umeoga mkono kabla ya kutengeneza na kukula chakula. Hasa kama msimu huu wetu tuko na maembe, matunda yale ya maembe mengi sana. Hata watoto wa shule tunawaomba kama wanataka kukula maembe usichukue kwa barabara alafu unaanza kukula, tafadhali osha matunda, oga mikono. Na tunaomba familia pia, wale ambaye hawana choo wahakikishe wanatumia choo na choo kiwe kisafi. Pia wachemshe maji wakati wowote kabla ya kukunywa. Na tunaomba sana wanaume waache kutumia pombe za kienyeji. Tunafikiria pombe za kienyeji zingine siko na uchafu, siko contaminated. Na tunaomba mtu yoyote aache kununua chakula barabarani. We have a lot of food hawking in Meru, chips, mayai, samosa, mutura. Hiyo chakula tunaomba tafadhali wacheni kununua na kukula chakula kwa barabara.
Asante sana.
Nafikiri tukifuatilia hayo tutapunguza ugonjwa wa kuhara na kutapika.
Katika matokeo ambayo mmeleta sampuli zake hapa jijini Nairobi, mnatazamia matokeo yake yatatolewa lini?
Asante. Tumeshatuma Alimansu, tumeshatuma samples 30. Matokeo yashatoka yote na they are negative for cholera. That's what we are suspecting. Tulikuwa tunatarajia itakuwa kipindupindu, lakini tunaendelea pia, kama kutakuwa na wagonjwa watakuwa admitted, labda kesho tutatoa samples na tutatuma Nairobi pia.
Asante sana Daktari Andrew kutoka katika hospitali ya Meru ambako kuna huu mkurupuko wa ugonjwa ambao usiojulikana umetokea katika kaunti hiyo ya Meru, yani katika baadhi ya wadi, na tayari watu wanne kama alivyotuelezea daktari wamepoteza maisha yao kuanzia mwezi wa Disemba, na kufikia sasa zaidi ya watu 180 wanaendelea kupokea matibabu ambayo yametokamana ama kutokamana na ugonjwa huo, idadi kuu wakiwa tayari wameruhusiwa kurejea nyumbani hasa baada ya kupokea matibabu. Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia taarifa hizi kuhusiana na ugonjwa huo ambao sampuli yake nasema ililetwa Nairobi na matokeo yakarudishwa, lakini wanasema kwamba wamewatoa wasiwasi kwamba sio ule ugonjwa wa kipindupindu kama ilivyokuwa ikishukiwa hapo awali, lakini utafiti zaidi bila shaka unaendelea. Tukiachana na hayo, mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa na mkurugenzi mkuu wa makavazi ya Kenya Mzalendo Kibunja amepuuzilia mbali madai kuwa kuna njama ya kunyakua kipande cha ardhi kutoka ufuo wa Bahari Hindi. Kulingana na Kibunja, ujenzi unaoendelea ni kujenga kuta katika maeneo ya Fort Jesus ama ukipenda ile ngome ya Yesu pale kaunti ya Mombasa. Mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika maeneo hayo Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Eneo la Fort Jesus limetambulika sana kwa sifa yake ya historia ya ukoloni na ujio wa mbeberu nchini. Kwa sasa ni baadhi ya vitega uchumi vikuu vya utalii vilivyoko katikati mwa jiji la Mombasa, lakini utakapopita na kuingia upande wa ufuoni, vyuma hivi na wanaoendeleza ujenzi huo ndio utawapata, kinyume cha desturi ya mawimbi yanayovuma hapa. Ujenzi huu ndio sasa umekaribisha utata kati ya serikali ya kaunti, tume ya ardhi nchini pamoja na waendesha mradi ambao ni Makavazi ya Kenya, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri wanahisi kuwa ujenzi huu unazidi kipimo.
So we object, first of all, to the construction of the seawall.
Given that this area historically is very important to all of us, this is a public area. It is a place where the old towners spend their time almost every evening. Visitors come here, young boys come and swim here. So this seawall will change the entire ecological system of this area. And that will affect not only the people that come to recreate, like the chairman has said here, but also the fishermen and the way they earn their livelihoods will drastically change because the tide will behave differently thereafter. And we must find all possible ways as a county to stop this from continuing.
The ecological sensitivity of this area is such that we are not going to allow such reclamation. And then the world historical importance of this building here for Jesus cannot allow us to deface the front.
Sasa idara hizi husika zinataka mradi huu ukomeshwe, hasa wakisema kuwa huenda kuna njama ya unyakuzi wa ardhi kutoka kwa bahari kinyume cha maafikiano.
And we must find all possible ways as a county to stop this from continuing. We are not in any way in a fight with museums, no. We want to be able to complement each other. So we are saying they may need to shelve this idea, go back to the drawing board, design something that is suitable for this environment, and that will not interfere with the history of this place and of course ruin the future plans.
It is not illegal as long as safeguards are taken and those areas are protected. But what we are against is wanton reclamation, where everybody wakes up and without authority or knowledge of any authority that is in charge, somebody just puts up a seawall or takes over land that is supposed to be the ocean. And this is something that is against this constitution of ours and against the law.
Na hii leo mkurugenzi wa idara husika Mzalendo Kibunja alifika hapa na kusema kuwa wanayodai wawili hao sio sahihi na kwamba jinsi walivyokaa katika mazungumzo kati yao ndivyo wanavyotekeleza.
I can assure you, and here, when you can see, I have a copy of the contract with me here of the given. There is no evidence, there is no mention in this contract of a reclamation. We have only given a contract for the seawall. So there is no cause for alarm, there is no concern for this, and it is very clear the documentation that we have clearly says that it is for the seawall.
Isitoshe, anakariri kuwa mbona badala ya Swazuri na Joho kufika hapa na kuzua gumzo kiasi cha wakazi kuanza kujiuliza kulikoni, wangeitisha mkutano kwa ufafanuzi zaidi.
But when we took the project to the consultant and we costed the project, it became a very expensive project. It became a 1 billion project to do construction of the seawall and the reclamation. And since there was no money available, the board of the National Museums of Kenya decided that we should only do the seawall.
Kando na hayo, Swazuri alionya kuwa jinsi kaunti ya Mombasa inavyoendelea kujiongezea ardhi kutoka ufuo wa Bahari Hindi, hili huenda likakaribisha jamii ya kimataifa kuondoa kaunti ya Mombasa kama kisiwa, kwani maeneo ya kibarani wawekezaji tayari wameendelea kunyemelea ardhi. Na kulingana na wale ambao wamepewa kandarasi na makavazi ya kitaifa nchini, wanasema kwamba hii ni kuta ya muda ambayo itaenda kuzuia maji ambayo yanatiririka kila siku katika maeneo ambayo tupo kwa sasa, ili kuweza kutoa fursa kwa ujenzi kuendelea. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Wanachama wakuu wa vyama vya akiba na mikopo nchini sasa wanaitaka serikali kuvihusisha vyama hivyo katika mpango wake wa kubuni makao bora na nafuu. Katibu mkuu wa chama cha Kamuthi Housing Cooperative Eliud Njoroge amesema ili serikali kuafikia kikamilifu utekelezaji wa manifesto yake kuhusu makazi kwa wote, ni sharti vyama vya akiba na mikopo vihusishwe katika mchakato mzima, mbali na kuhimiza ushirikiano baina ya wadau mbalimbali katika swala la utoaji hati miliki za mashamba.
Shirika la cooperative tuko na nafasi nzuri ama na muda mzuri wa kuweza kusaidia ama kuchangia kwa serikali kupunguza shida hii Ya makao kwa wananchi wa Kenya. Vyama vya ushirika Kenya viko na mashamba mengi, vimekalia mashamba, na kwa ujumla zaidi ya 45% ya GDP ya nchi yetu imeshikiliwa na wanashirika. Kwa hivyo vyama vya ushirika viko na uwezo wa kusaidia serikali kupunguza shida hii ama kuchangia kujenga hizo nyumba ambazo Jubilee ama serikali ya Uhuru Kenyatta ingetaka kujenga kwa katika huu muhula huu wake wa mwisho wa miaka. Kwa hivyo serikali ikiweza kupunguza mikakati ambayo inatumiwa kupata title ama muda ambao unatumiwa kutoa title na kupunguza gharama ya kutoa title, hiyo itachangia pakubwa kuweza kuwapatia watu ama wawekezaji nafasi ya kujenga katika plot zao.
Wakazi wa mji wa Nyahururu katika kaunti ya Laikipia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya gavana wa kaunti hiyo Ndiritu Muriithi kuzindua mradi wa kurekebisha kituo cha mabasi ya usafiri mjini humo. Kituo hicho kitakachoigharimu serikali ya kaunti hiyo shilingi milioni 13.6 kinatarajiwa kuchukua muda wa miezi miwili ili kukamilika, huku waziri wa barabara na miundombinu katika kaunti hiyo Joseph Shuel akiahidi kwamba kituo hicho kinanuia kuupa mji wa Nyahururu sura mpya ya kisasa.
Te niki ahote kuneana stage ino itu moko-ini ma contractor.
Contractor mtaleta hapa, let us have the value for that money ambayo itafanya hii kazi, sio ati contractor aje alafu after 2 days stage imebomoka. Nafikiri your CEC atakuwa macho sana na tutasaidia na yeye, sisi tutapiga duru. Tukiona imewekwa kalami kidogo, kazi ni chode, sisi tutapiga duru. Ama aje watu wa stage? Hatutaki kazi chode, tunataka ile kazi itafanywa hapa. Gavana, sisi ni macho yako wewe, kaa kwa ofisi tufanyie kazi, tumeshukuru. Lakini kazi ya supervision hapa, wakifanya kazi baya wajue tuko macho hapa.
Tuko na A, B, C, D, sivyo? Pengine tutachukua A na B kwanza tumalize, muwe pande moja, sivyo? Tukimaliza hiyo tuivatie maybe about 7 days, sivyo? Alafu mrudi pande ile ingine, sivyo? Ndio tumalizie pole pole. Hatutafukuza nyinyi, sivyo? Ati muende bora tu cooperate na
Mpangilio hiyo ya vile tutaanza upande gani na tutamalizia vipi. Kwa sababu kazi zenyu lazima ziendelee hata wakati tunafanya ukarabati wa bus park hii.
Mtazamaji, huenda kapu la wakulima wa zao la shairi, ukipenda bale kwa lugha ya Kiingereza, likafurika mwaka huu iwapo aina mpya mmea aina ya Grace utafanya vyema kama ilivyobainika kwenye kikao na washikadau ambao wanaosema kwamba mbegu mpya ya mmea huo ni ya kipekee kuwahi kushuhudiwa. Kwa mujibu wa shirika la East Africa Maltings lililoongoza mradi wa mafunzo na wakulima kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nakuru, zao hilo ni bora zaidi kwani linastahimili maradhi ambayo yamekuwa yakiathiri mimea mingine na linachukua muda mfupi kukua.
Basically, Grace attempts to answer all these challenges that the farmer faces. Like in terms of yield, it is now at about 6 to 7 tons per hectare. So that addresses the yield issue. Then in terms of diseases, it is moderately resistant. So to the farmer, the spraying regimes or the number of times that the farmer will spray is kind of limited, not as compared to the older varieties that take a long time and need more chemicals to spray.
It's been quite alarming that the acreage of barley farming is slowly going down. Currently, we are doing 12,000 acres. So we feel by introducing a new diversity, we will support the farmer to have another crop.
We are also here to amplify a program that we have been working with the county of Narok and Nakuru and our farmers on rotation, crop rotation. And you've seen three crops that we have put on the forefront Canola for oil purposes, that has a market. The industry is here in Nakuru. They can't get enough of the oil. You've seen potatoes. Potatoes in this country, we never get enough as part of the rotation program, and also peas.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ya siku ya mwisho ya wiki, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka 2018. Napumua sasa, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu Abula Ahmed atakuwa ni mwenye kukuletea kipindi cha Zilizala Viwanjani, akiangazia taarifa za michezo kutoka viwanja mbalimbali, sio hapa nchini pekee bali hata kimataifa. Naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia wikendi tulivu. Tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri.